Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Ninaleta sehemu ya 4 ya somo la vita ya utambulisho. Vita ya utambulisho. Nimezungumza mara kadhaa kuhusu vita ya utambulisho. Natamani siku ya leo pia niweze kuzungumza kwa sehemu kuhusu vita ya utambulisho. Kuna kitu gani katika vita ya utambulisho? Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 26, na siku ya leo natamani nizungumze kwa habari ya homosexual, ndoa za jinsia moja. Natamani nizungumze namna hiyo, hata masuala ya ushoga na usagaji nitazungumza hapo. Hilo ni moja ya vita ya utambulisho. Mpaka hayo mambo yanatokea, mpaka unasikia kuna masuala ya ushoga, kuna masuala ya usagaji, kuna masuala ya ndoa za jinsia moja. Hayo yote ni vita ya utambulisho. Shetani na adui anaipiga dunia katika namna hiyo, watu wasahau utambulisho wao. Tunaishi kwenye dunia ambayo wanaume wanajuta kuwa wanaume na wanawake wanajuta kuwa wanawake. Kwa ukiona mpaka mtu anakubali kubadilisha kuwa mwanamke, anabadilisha jinsia, anabadilisha jinsia awe mwanaume, maana yake anakataa utambulisho ambao Mungu alimuumba. Mtu wa Mungu, nikwambie, yoyote aliyeumbwa, Mungu amemuumba mtu yoyote kwa kusudi lililo jema. Mungu alipokuumba wewe ni mwanaume, Mungu alipokuumba wewe ni mwanamke, hakukosea kufanya hivyo hata siku moja. Usije ukajuta vile Mungu alivyokuumba, usije ukajutia vile Mungu alivyokufanya, usije ukajutia vile Mungu alivyokuweka chini ya uso wa nchi. Kwa hiyo unasikia vitu vingi sana, watu wanakubali ndoa za jinsia moja, mwanaume anamwingilia mwanaume, mwanamke anamwingilia mwanamke. Ni jumla ya vitu tofauti tofauti ambavyo viko kwenye dunia. Vyote hivyo ni vita ya utambulisho, vinapambana na utambulisho ambao Mungu ametupa. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimuumba mtu mke na akamuumba na mtu mume. Maanake Mungu aliumba hawa watu, na duniani, dunia yote hii ambayo tunaishi, tuna watu wawili, tuna watu wawili. Hata wewe unapozunguka, unapoona mitandaoni, unapopita, unakutana na watu wakubwa wawili, mwanaume na mwanamke. Ukiona kuna janja janja ambazo zimefanyika hapo, hilo halikuwa ni kusudi la Mungu. Sasa ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Manake Mungu alimuumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume na sio mwanamke kwa ajili ya mwanamke. Mungu alimuumba mwanaume kwa ajili ya mwanamke na sio mwanaume kwa ajili ya mwanaume. Mifumo ya dunia na mifumo ya uharibifu ambayo vita yake kubwa ni kuharibu utambulisho, kwamba huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, kwa sababu tupo kwenye dunia ambayo ni ngumu sana kumtambua yupi ni mwanamke na ni ngumu sana kumtambua yupi ni mwanaume, kwa sababu ya vita ya utambulisho ambayo adui anaifanya kwa ajili ya kanisa, adui anaifanya kwa ajili ya watu, adui anaifanya kwa ajili ya kizazi hiki ambacho tunakiishi. Sasa anazungumza hapa kwamba wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa. Maana yake hapa wakaanza mambo ya ushoga, wanaume wakiyatenda sio pasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotovu yaliyo haki yao. Yote haya ukiona ushoga, usagaji ambavyo vinazingira maroho ambayo yako, lengo kubwa ni vita ya utambulisho. Utagundua kwamba utambulisho una vita kubwa sana. Kuna wakati mtu anajikataa, hatamani kuwa mwanaume, hatamani kuwa mwanamke, anajutia kwa nini yuko hivi. Kuna mwingine anatamani tu aolewe na mwanaume mwingine, mwingine anatamani aolewe na mwanamke mwingine. Hakuna mzazi ambaye alizaa mtoto awe shoga, awe msagaji, na sio kusudi la Mungu hivyo. Na lengo kubwa la shetani ni kupunguza uzao duniani. Mungu anasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kumbuka, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili.
Kwa hiyo Mungu anahitaji wanadamu waweko duniani ili waweze kumwabudu. Utambulisho wa kubadili jinsia au watu kutaka kuoana wao kwa wao, jinsia kwa jinsia, lengo ni ili andiko lisitimie, nendeni mkaujaze ulimwengu, mkaujaze ulimwengu. Lengo ni kuharibu huo utambulisho. Lengo ni kuharibu hicho kitu ambacho Mungu amekifanya kwa ajili yetu. Kwa hiyo hizo roho ambazo zinatapakaa, roho za ushoga, roho za usagaji, lengo ni vita ya utambulisho ambayo adui anaiachilia kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu ambao tuko duniani. Lakini Mungu siku zote anapiga kelele kwa ajili ya hicho kitu. Ndio maana Mungu amekuumba wewe mwanaume, usije ukajutia Mungu alivyokuumba wewe mwanaume, na usije ukajutia Mungu alivyokuumba wewe ni mwanamke. Mungu amekuumba hivyo kwa kusudi lililo jema, na usije ukabadilisha rangi ambayo Mungu amekupa. Rangi na utambulisho ambao Mungu amekupa ni wa muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Usije ukabadilisha asili na vile ambavyo Mungu amekufanya. Mungu amekufanya kwa kusudi lililo jema. Sio kazi yako kubadilisha utambulisho ambao Mungu amekupa. Mungu amekupa utambulisho ambao ni mzuri. Mungu amekupa utambulisho ambao unafaa. Mungu amekupa, amekuumba kwa kitu cha thamani. Ndio maana mwimba Zaburi 139 anasema nitamshukuru kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Wewe hapo umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mimi hapa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Usidharau uumbaji wa Mungu kuhusu wewe. Usimkosoe Mungu kwamba ningekuwa mwanamke. Kuna watu wanaotesha mpaka maziwa. Kuna watu ambao wanabadilisha jinsia, anakataa, hapendi kuwa mwanaume, amekasirika kuwa mwanaume. Lakini Mungu alikuumba kwa kusudi lililo jema. Mungu kukuumba mwanaume alikuwa na kusudi jema. Mungu kukuumba mwanamke alikuwa na kusudi lililo jema. Roho yoyote isikuvae ukaanza kuwakiana tamaa, ukatamani wanawake wenzako, ukawakiana tamaa, ukatamani wanaume wenzako, ukawakiana tamaa, hutaki hata kuolewa. Kuna watu ambao hizo spiriti zimewavaa kiasi kwamba hatamani kuolewa, hatamani kuwa na familia, anatamani kuolewa na mwanamke mwenzake, anatamani kufunga ndoa na mwanaume mwenzake, anatamani kuwaingilia wanaume wenzake, anatamani kuwaingilia wanawake wenzake. Maanake ni spiriti ambazo lengo lake ni kuua utambulisho ambao Mungu anataka tuwe nao. Ni utambulisho ambao Mungu ametupa. Mungu alikuumba mwanaume kwa kusudi. Mungu alikuumba mwanamke kwa kusudi. Lengo la shetani ni kuharibu utambulisho wako. Shalom. Kama kuna swali utaandika hapo, nitalijibu. Mungu ni mwaminifu sana. Amen.